Wanabunge power. Wanabunge power. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Asante sana, tunashukuru Mungu. Ile vumbi imeenda, sasa hivi tunaona dalili ya mvua. Kwanza kabisa nikianza na mada, nataka kwanza tuongelee hii maneno yenye inafanyika ya Babu Owino. Tunaweza kuwa tuna assume na sisi ndio tunaumia. Unapata ile kesi ya Babu Owino ambayo court yenyewe ishakata kesi imeisha. Saa hizi tena wanasema Babu Owino bado ako na hiyo kesi yenyewe ya DJ Evolve. Na court imesema hakuna evidence. Mwenye alikuwa anasema amepigwa na bunduki mwenyewe ndiye amesimama mbele ya court akisema mi Babu Owino hakunipiga na bunduki. Saa hizi sasa unapata serikali tena inaenda kando kando inaleta hii kesi ati Babu Owino alishoot huyu mtu. Kama wewe ndio unasema umepigwa na wewe ndio umekataa hukupigwa, kwani hiyo Babu Owino alipiga Ruto ama alipiga Gachagua? Kama mwenye amepigwa ndiye ashakataa, mimi huyu mtu hata sikumuona penye tulikuwa kwa club. Hakuona hata Babu Owino na macho yake. Na saa hizi wanasema tena wanamletea tena kesi nyingine. Sasa penye Kenya imefikia inamaanisha kuna wenye wako kando yetu na wanataka kuenda hivi hivi na wanataka kumaliza watu wengine. Mimi nikisema hao watu wametuchezea kutosha. Ndio maana tunasema watu wa Rift Valley wanakaa Adamu ule mwenye aliandikwa kwa Biblia. Na hao watu wa Central ndio Eve. Hao watu ndio madhoga zetu. Hao watu ndio wanatuumiza. Hao watu wanatupeleka mbio huku na huku. Na unajua hii Kenya penye imefikia, Kenya si ya tribe mbili. Kenya si ya kabila moja. Kenya ni ile Kenya ambayo sisi wote tuko ndani. Mimi nasema hii ya kwanza. Uliona ule mwenye alipiga Raila na bunduki kwa gari yake. Huyu mwenye saiza na ara ako kwa hospitali. Tena Raila ndiye alienda kulipa bili yake pale hospitali. Raila si mjinga. Ule mwenye alikuwa anampiga ako mbele na gari yake na bunduki, anachapa risasi kama 10 mbele ya gari yake. Sasa hizi serikali imeshindwa kulipa hiyo bill. Na Raila ndio tena alienda hospitali kuclear bili yake. Inaweza kuambia penye Kenya inaenda. Wanasema Raila ndiye aliua watu. Sasa ule mwenye alikuwa anataka kuua Raila, Raila hakuona ni yeye. Kama si Raila, si huyu jamaa bado angekuwa tu hapo. Tunasema bwana Raila ako na moyo mwingine ya uchungu sana. Na hii moyo yenye Raila ako nayo ndiyo inaweza fanya asikuwe president. Juu ako na huruma zingine hazifai. Mtu anataka kukuua, wewe tena unaenda kulipa unalipa bili yake. Hii ndio maana sisi kama Wajaluo hatuwezi kuwa rais. Mwenye anataka kumaliza tena unamlipia bili kama nini? Raila, wewe uchungu yenye uko nayo ndio inatumiza. Hii huruma yenye unapeleka huku na huku inaweza fanya usikuwe hata rais. Juu uko na huruma nyingine hazifai. Sisi kama wafuasi wako ndio tunaumia. Mtu anataka kukuua tena aje wewe unaenda kulipia bill ama ulimtuma kuue? Raila, wewe ndio unatupima akili sana sasa. Na penye imefikia sasa tunakwambia Raila Amolo Odinga, usipobadilika, wachia Kalonzo Musyoka hii kitu. Uwezi ibwa kila siku. Na tena mwenye anakuiba, wenye wana plan kukuiba, tena anataka kukuua, tena unamlipia tena bill. Mwenye anataka kukuua unamlipia bill aje? Hii huruma yako ndio inafanya sisi kama Wajaluo, mimi sioni kama tutakuwa rais. Tulikuwa na hopes na wewe Raila. Na wewe hopes yetu kwako sasa inatoka. Hopes yako sasa inatoka. Unataka kuuliwa, mwenye anataka kukuua na bunduki, tena unaenda kumkilia bili ya hospitali. Wewe Raila Amolo Odinga hutakuwa rais sasa. Hautakuwa. Hakuna tukudanganye. Tusikuwe hapa kando, tukikuja hapa tunasema Raila tosha. Na tukitoka pale tunasema bwana hii Raila venye anatupeleka hatuoni. Hakuna hopes kwa Raila. Raila tupe option B mwenye ni Kalonzo. Kama sisi ndo tunaumia bwana. Wewe unauliwa. Tena unaenda kulipia mtu bill. Unamlipia bill kama nani? Raila, sasa tunasema maneno yako sasa. Wachia Kalonzo Musyoka hii kitu 2027. Tuunge wao Wakamba pia mkono. Turudishe mkono yetu. Watu wanafaa watu wa kurudisha mkono. Na 2027 ukisimama, mimi sasa sijui. Tunapiga tu Ruto sasa. Raila 2027 ukisimama, Mungu moja, tunapea Ruto.
Kweli kweli hiyo.
Hii sasa ni kutupima akili ya kutosha bwana. Hii sasa bado tuseme ukweli. Heri hata mimi nitoke hapa niuliwe. Bora nimesema ukweli.
Yes.
Raila wachia Kalonzo Musyoka na unue Babu Owino mwenye ako hapa. Toa huyu Babu Owino kwa ground. Weka yeye mahali. Tuanze kukuona watu wengine hawana huruma. Wewe huruma yenye uko nayo hadi inafanya usiende mbinguni. Uko na huruma nyingine yenye haifai. Huruma yenye hata kuenda mbinguni unaulizwa. Wakati huyo alikuwa anataka kukuua, wewe ulifanya nini? Sasa mimi nasema bila wasiwasi, na mimi nimemalizia hivyo story ya Raila Amolo Odinga.
Penye ako na huruma yake, huruma yake ndio inamuumiza. Na sisi kama Wajaluo, huruma ya Raila itatupeleka tukufe kama sisi wote ni maskini.
Yes.
Huruma ya Raila Amolo Odinga, sisi wote tutakufa maskini. Bana, wakati imefika bana, ambia tu mtu ukweli. Hata Ruto, lakini Ruto umejaa Ruto hata na Raila Amolo Odinga atakuonea huruma than kutafuta na Ruto. Mimi yangu nimemaliza hivyo. Na mimi nasema hii 51% yenye Ruto anasema wamefanya kazi, maybe kama amejengea mama yake nyumba ingine, aenda aseme mimi kama Ruto nimejengea mamangu nyumba ingine. Mimi kama Kamau wa Kisumu, mimi sioni faida yoyote yenye Ruto amefanya. Hakuna benefit yoyote. Ruto hakuna kazi yote umefanya. Kinye umefanya, umefungua zile projects za Uhuru Muigai Kenyatta. Na hizo projects za Uhuru Muigai Kenyatta ndio unazunguka ukienda Nyanza ukifungua, unaenda Central ukibaia watu wa Central kahawa. Ukiona venye Mkikuyu amepanga line akingoja chai na mkati, unadhani Mkikuyu kwani anazaliwa wapi hii Kenya? Wakikuyu wenye wamechanuka, unapanga line hadi uanguke ukifend ukingoja chai na soda. Unapata Mkikuyu amepanga hadi MCA amepanga. Kwani ameshinda kubai soda? Waluya pia wakienda huko wanapelekewa unga. Waluya wanang'ang'ania unga kama shit. Wana mko mnakula wakati Ruto hakuwa hii Kenya. Unapata Waluya, ashajua dawa ya Waluya ni unga. Nikienda hata kama ni unga ugali na cabbage, Waluya wamepanga line hadi huko, anarudia. Bwana, penye Kenya imefika bwana, sisi hatutachezewa bwana. Sisi kama Wajaluo, huyu jamaa pia amegundua tunapenda ugali. Unapata pale, mimi hata nasema nikipata Ruto amepanga hapa na anagawa 1000. Raila amepanga hapa ni kusalimiwa na kuenda. Nitasalimia Raila na siwachi pesa ya Ruto. Lakini sasa leo Ruto akipanga na 1000, Raila panga na salamu, sitaki kusalimia Raila, nachukua pesa. Juu Raila sasa hana huruma. Sisi tumefunikiwa macho bwana. Advisor ya Raila ndio mbaya. Advisor yako ni mbaya. Sisi bwana Waluya tunawaheshimu, lakini saa nyinyi pia penye mmefika, heshima inapotea. Chakula imewashinda nyinyi. Wamependa chakula kushinda uongozi yenye wanaona kwa future. Ufai kutegemea chakula sana. Utauliwa hata na chakula, unawezekana hata rat and rat. Unapanga hata line uwekewe rat and rat kwa chakula. Juoni mbele, we bora tumbo imeshiba. Washagundua Waluya bora tumbo ishibe. Bibi ya Mluya bora umpe chakula. Hata ulale na demu mwingine hata kuuliza. Mrembo ya Mluya bora tu unaweza mpe chakula. Apate hata kama una hanya, akuulizi juu chakula. Bana, wakati imefika tufungueni macho. Na mimi nimekasirika sana na leo na Raila Amolo Odinga. Na nimesema penye imefikia tufungueni macho sisi kama Wajaluo. Asanteni sana.